Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na leo hii tunatazama hotuba ya Muammar Gaddafi aliyekuwa rais wa Libya ambayo iliwafanya wazungu kumtafuta na hatimaye kifo chake. Hii ilikuwa ni hotuba ya Muammar Gaddafi katika mkutano wa 64 wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2009. Hotuba hii ilikuwa ikizungumzia sana juu ya unyonyaji unaofanywa na wazungu, lakini pia juu ya kile Marekani na washirika wake wanataka kuimiliki dunia. Zaidi endelea kuwa nami ufahamu kwa mapana juu ya hotuba hii ambayo ilipelekea kifo cha Muammar Gaddafi. Hata baada ya Muammar Gaddafi kuamua kuichukua nchi ya Libya baada ya kuona udhalimu unaofanyika katika taifa hilo, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na misimamo mikali juu ya utawala wake, lakini pia katika wale aliokuwa akiwatawala pamoja na mataifa ya nje. Hili lilimfanya Gaddafi kuwa mtu maarufu zaidi, lakini pia maamuzi yake ambayo yalikuwa ni magumu yaliweza kulifanya taifa hilo kuendelea kama alivyoendelea mataifa mengine katika Afrika. Katika hotuba yake Muammar Gaddafi katika mkutano wa 64 wa mwaka 2009 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Gaddafi alianza kwa kusema, kwa jina la Umoja wa Afrika, napenda kuwasalimu wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na ninatumai kuwa mkutano huu utakuwa miongoni mwa mikutano ya kihistoria katika historia ya dunia. Kwa jina la Baraza Kuu katika kikao chake cha 64 kinachoongozwa na Libya cha Umoja wa Afrika cha falme 1000 za jadi za Kiafrika, na kwa jina langu mwenyewe ningependa kuchukua fursa hii kama rais wa Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika unampongeza mtoto wetu Obama kwa sababu anahudhuria mkutano huu na tunamkaribisha kwa vile nchi yake ni mwenyeji wa mkutano huu. Kikao hiki kinafanyika katikati ya changamoto nyingi zinazotukabili na ulimwengu wote unapaswa kukusanyika na kuunganisha juhudi zake ili kushinda changamoto ambazo ni adui wetu mkuu wa pamoja. Zile za mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro ya kimataifa kama kuzorota kwa uchumi wa kibepari, migogoro ya chakula na maji, kuenea kwa jangwa, ugaidi, uhamiaji, uharamia, magonjwa ya milipuko ya asili na ya asili na kuenea kwa nyuklia. Labda homa ya H1N1 ilikuwa virusi vilivyoundwa katika maabara ambavyo vilitoka nje ya udhibiti, ambayo ilikusudiwa kama silaha ya kijeshi. Changamoto hizo pia ni pamoja na unafiki, umasikini, uoga, kupenda mali na uasherati. Kama inavyojulikana, Umoja wa Mataifa ulianzishwa na nchi tatu au nne dhidi ya Ujerumani wakati huo. Umoja wa Mataifa uliundwa na mataifa yaliyoungana dhidi ya Ujerumani katika vita vya pili vya dunia. Nchi hizo ziliunda chombo kinachoitwa Baraza la Usalama na kuzifanya nchi zake kuwa mwanachama wa kudumu wa kuzipa mamlaka ya kura ya turufu. Hatukuwepo wakati huo. Umoja wa Mataifa uliundwa sambamba na nchi hizo tatu na ulitaka tuingie kwenye viatu vilivyotengenezwa awali dhidi ya Ujerumani. Ndiyo kiini halisi cha Umoja wa Mataifa ulipoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Hilo lilitokea kwa kukosekana kwa baadhi ya nchi 165 kwa uwiano wa 1 hadi 8, yaani mmoja alikuwepo na wanane hawakuwepo. Waliunda mkataba ambao nina nakala yake. Mtu akisoma mkataba wa Umoja wa Mataifa anaona kwamba dibaji ya mkataba huo inatofautiana na ibara zake. Ilianzaje kuwepo? Wale wote waliohudhuria mkutano wa San Francisco wa mwaka 1945 walishiriki katika kuunda dibaji hii, lakini waliacha ibara na kanuni za ndani za taratibu za kile kinachoitwa Baraza la Usalama kwa wataalamu. Wataalamu na nchi zinazohusika ambazo ndizo nchi zilizoanzisha usalama baraza na walikuwa wameungana dhidi ya Ujerumani. Dibaji inavutia sana na hakuna anayeipinga, lakini masharti yake yanatofautiana, lakini masharti yote yanayoifuta yanapingana kabisa na dibaji. Tunazikataa riziki hizo na hatutalazimika kamwe. Walimalizana katika vita vya pili vya dunia. Lakini dibaji inasema kwamba mataifa yote madogo au makubwa ni sawa. Je, ni kweli tuko sawa linapokuja suala la viti vya kudumu? Je, ni kweli wa Afrika na wa Ulaya wapo sawa?
Hapana, wanasema wenyewe hatuko sawa. Sisi si sawa kutufanyia hivyo. Dibaji inaeleza kwa maandishi kwamba mataifa yote ni sawa, yawe madogo au makubwa. Je, tuna haki ya kura ya turufu? Je, tuko sawa? Utangulizi unasema kwamba tuna haki sawa, tuwe wakubwa au wadogo. Hayo ndio yalielezwa na tuliyoyakubaliana katika dibaji. Hivyo kura ya turufu inapingana na mkataba. Viti vya kudumu vinapingana na mkataba. Hatukubali wala kutambua kura ya turufu. Utangulizi wa mkataba huo unasema kwamba jeshi halitatumika isipokuwa kwa maslahi ya pamoja. Hiyo ndio dibaji ambayo tulikubali na kusaini na tukajiunga na Umoja wa Mataifa kwa sababu tulitaka mkataba huo utafakari hilo. Inasema kwamba nguvu ya silaha itatumika tu kwa maslahi ya pamoja ya mataifa yote. Lakini nini kimetokea tangu wakati huo? Vita 65 vimezuka tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama. 65 tangu kuundwa kwao na mamilioni ya wahasiriwa zaidi kuliko katika vita vya pili vya dunia. Je, vita hivyo na uchokozi na nguvu zilizotumika katika vita hivyo 65 ni sawa na manufaa yetu sote? Hapana, walikuwa kwa maslahi ya nchi moja au tatu au nne, lakini si ya mataifa yote. Tutazungumzia iwapo vita hivyo vilikuwa vya maslahi ya nchi moja au mataifa yote. Hilo linapingana kabisa na mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao tulitia saini, na tusipofanya kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa tuliokubaliana nao, tutaukataa na hatutaogopa kutozungumza na mtu yeyote kidiplomasia. Sasa tunazungumzia mustakabali wa Umoja wa Mataifa. Kusiwe na unafiki au diplomasia kwa sababu inahusu suala la umuhimu la mustakabali wa dunia. Ni unafiki ulioleta vita 65 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Dibaji hii pia inasema kwamba ikiwa jeshi litatumika, lazima liwe jeshi la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo uingiliaji wa kijeshi wa Umoja wa Mataifa kwa makubaliano ya pamoja ya Umoja wa Mataifa sio nchi moja au mbili au tatu zinazotumia jeshi. Umoja wa Mataifa wote unaamua kuingia vitani ili kudumisha amani na usalama wa kimataifa. Tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa mwaka 1945, iwapo kutatokea kitendo cha uchokozi cha nchi moja dhidi ya nchi nyingine, Umoja wa Mataifa wote unapaswa kuzuia na kuacha kitendo hicho. Lakini hii ni tofauti na kile kinachofanywa na Umoja wa Mataifa. Iwapo nchi kwa mfano Libya ingeonyesha uchokozi dhidi ya Ufaransa, basi shirika zima lingejibu kwa sababu Ufaransa ni mwanachama wa serikali huru ya Umoja wa Mataifa na sote tunashiriki jukumu la pamoja la kulinda mamlaka ya mataifa yote. Hata hivyo, vita vikali 65 vimefanyika bila hatua yoyote ya Umoja wa Mataifa kuvizuia. Vita vingine 8 vikubwa na vikali ambavyo wahasiriwa wake ni takribani milioni 2 vimeanzishwa na nchi wanachama ambazo zinafurahia mamlaka ya kura ya turufu. Nchi zile ambazo zingetufanya tuamini kwamba zinatafuta kudumisha enzi kuu na uhuru wa watu, kwa kweli hutumia nguvu ya fujo dhidi ya watu. Ingawa tungependa kuamini kwamba nchi hizi zinataka kufanya kazi kwa ajili ya amani na usalama duniani na kulinda watu, badala yake zimeamua vita vikali na tabia ya uadui. Wakifurahia kura ya turufu waliojipata kama wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama, wameanzisha vita ambavyo vimedai mamilioni ya wahanga. Tulijiunga na Umoja wa Mataifa kwa sababu tulifikiri tuko sawa na tukakuta kwamba nchi moja inaweza kupinga maamuzi yote tunayofanya. Nani aliwapa wanachama wa kudumu hadhi yao katika Baraza la Usalama? Wanne kati yao walijipa hadhi hii. Nchi pekee ambayo sisi katika bunge hili tulichagua kuwa mwanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama ni China tu. Hili lilifanyika kidemokrasia, lakini viti vingine viliwekwa juu yetu bila demokrasia kupitia utaratibu wa kidikteta uliofanywa kinyume na matakwa yetu, na hatupaswi kukubali. Mageuzi ya Baraza la Usalama tunayohitaji sio ongezeko la idadi ya wanachama ambalo lingefanya mambo kuwa mabaya zaidi. Ili kutumia usemi wa kawaida, ikiwa unaongeza maji zaidi unapata matope zaidi. Ingeongeza tusi kwa jeraha. Ingefanya mambo kuwa mabaya zaidi kwa kuongeza nchi kubwa zaidi kwa zile ambazo tayari zina wanachama wa baraza. Ingeendeleza tu kuenea kwa nguvu kubwa. Kwa hivyo tunakataa kuongozwa kwa viti vingine vya kudumu. Suluhisho sio kuwa na viti vingi vya kudumu ambavyo itakuwa hatari sana kuongeza nguvu kubwa zaidi kunaweza kuwakandamiza watu wa nchi ndogo zilizo hatarini na za ulimwengu wa tatu, Ambazo zinakusanyika katika kile kinachojulikana kama kundi la 100, nchi ndogo 100 zikiungana katika kongamano ambalo mwanachama mmoja ameita jukwaa la nchi ndogo. Nchi hizi zingekandamizwa na nguvu kubwa ikiwa nchi kubwa zaidi zingepewa wanachama katika Baraza la Usalama. Mlango huu lazima ufungwe, tunaikataa kwa nguvu kwa namna yoyote. Hii ndio hotuba ambayo baada ya kuitoa nchi za Magharibi zilianza kumtafakari aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, lakini pia misimamo yake mingi zaidi iliyafanya mataifa hayo ambayo yamejipa kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuona kwamba Gaddafi anataka kuchukua mamlaka au anataka kiti katika wenye kura ya turufu, lakini pia wameona ni mtu ambaye atakuja kuleta shida hapo baadaye. Hili lilizua gumzo katika Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Nchini kwake baadhi ya watu ambao waliitwa vibaraka wakaanza kutengeneza namna ya kumkataa Muammar Gaddafi kwa kutaka demokrasia, na hiki ndicho kilifanywa na watu wa Ulaya pamoja na Magharibi kwa ujumla, na wakaona njia pekee ya kuweza kumwondoa Gaddafi ni watu wake wenyewe, na hiki ndicho kilichotokea. Na mwisho mwaka 2011 Muammar Gaddafi aliaga dunia, huku akiwaambia watoto wake au wana wa Libya kwamba msiniue, Libya mtaipoteza wenyewe, na ndicho ambacho kimetokea. Libya ya sasa si kama ile ya Gaddafi. Mtazamaji, una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.